Hello.
Hello Amina mpenzi wangu, unaendeleaje jamani?
Naendelea vizuri Tom. Sasa mbona umekuwa kimya hivyo jamani?
Nilikuwa sijapata simu mpenzi jamani.
Nimekukumbuka sana mpenzi wangu.
Hata mimi nimekukumbuka sana, ila naomba univumilie, ndani ya wiki 3 tu narudi kijijini.
Sawa sawa Tom. Naomba iwe hivyo jamani. Tafadhali.
Sawa, usijali kipenzi changu cha moyo.
Shemeji huyo.
Ah, Amina. Mzima?
Nawe vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Yaani nimepita kule nyumbani kwako. Nikagonga, nikakuta hakuna hata mtu mmoja. Ila nikawaza, nikajua lazima utakuwa uko hapa.
Si unajua kuwa hapa ndio sema kutafutia ugali, lazima muda wote niwe hapa.
Ila sasa nina mapya.
Mapya?
Ndio.
Yapi?
Jamani Tom.
Tom?
Ndio, Tom. Yaani sasa hivi muda si mrefu amenipigia simu. Akiniambia kwamba ndani ya wiki hizi 3 atakuwa hapa kijijini. Yaani hivi nina furaha, hawezi amini.
Amina, hebu nitolee ngojera zako. Nimeamini kuwa wewe na Tom lenu moja. Hivi watu wote wakienda mjini ndio ubadilika kiasi kile? Nashindwa kuamini ninachokiona kabisa. Wewe Amina na mwenzio mumefuta kumbukumbu zote kuhusu mimi kisa mji. Asanteni. Na umwambie Tom sikuwa nategemea zawadi zozote kutoka mjini. Naridhika na maisha yangu.
Lakini shemeji,
We bado upo hapa? Toka. Toka bwana. Ah. Kuja kunichelewesha tu muda wa kufanya kazi nyoko nyoko.
Kweli mji ni hatari.
Kwa nini?
Umemwona Toma jinsi alivyobadilika? Yaani hata kile Kiswahili cha Kisukuma haongei tena.
Sijui Amina atakuwa na furaha kiasi gani.
Unajua mimi sijamuona, ila nimezisikia sikia kuwa yupo. Kwa hiyo ile lafudhi yake ya Kisukuma haipo kabisa.
Ndiyo, haongei tena na wala huwezi kujua kama ni yeye.
Natamani nimuone, nijipendekeze nile pesa mjini.
Umeshaanza tamaa zako sasa. Hebu chota maji tuondoke.
Haya.
Amina mwanangu, unajua maneno yako yanazidi kunichanganya. Kwa nini Yoha aongee kama Tom yupo na aliyakuwa hayupo? Hebu mtafute umuulize maana yake ni nini, au Tom kafanya nini? Yaani mimi sielewi kabisa
Sawa shangazi, nimekuelewa na nitamtafuta.
kabisa.
Nimekusikia sana ukiniita, lakini sijataka kuitika, maana mimi sina samani tena kwenu. Aha. Ulikuwa unasemaje?
Hilo linalokufanya utuone sisi tumekutenga, ndio nataka kulijua. Tom amekufanya nini wewe?
Unajifanya ujue? Hivi Tom ni wa kuniona mimi mtu baki kwake? Maskini wa Mungu kasahau urafiki wetu wote. Karudi kijijini bila hata kunijuza. Ila huenda kuna kitu niliwakosea.
Yoha, mpaka sasa mimi sijakuelewa. Au umechanganyikiwa?
Mimi tena nimechanganyikiwa?
Bila shaka, maana unaongea vitu ambavyo havipo. Kama nilivyokuambia majuzi, Tom tuliongea naye. Haya, niambie ulimuona wapi na akakupita kama hakujui? Au ni mzimu eh?
Sikia. Wewe usinifanye mimi mwenda wazimu. Kwa macho yangu. Oya. Oya Tom. Baba vipi nakuita? Aiza. Woo! Mwanangu wa faida. Kweli mjini kuzuri kaka. Yaani umekuwa hivi siku hizi? Yaani mwanangu sikuelewi. Siku mbili tu hizi ndio umeshakuwa hivi. Eh? Mwanangu tuambiane au tayari ndio umeshaingia zile zile. Eh? Zile zile. Eh? Mwanangu. Kwanza niambie. Kwa nini umekuja bila hata kunijuza ndugu yako? Mwanao wa damu huyu. Eh, Yoha. Ngoja kwanza nikukumbatie kidogo kidogo maana nisikia takarufu kama nini.
Vipi babu? Watu tunakumbatiana. Hujui kama kipindi hiki kuna corona? Au? Unanijua mimi?
Eh?
Au shobo? Labda yawezekana. Watu wa kijijini hapa ndivyo mlivyo. Huwa mnapenda kuparamia kila mtu mnayemuona.
Acha masiara bwana. Hilo la corona sawa. Lakini hilo lilosema kuwa tujuani ni sawa sawa na kuona makalio afu unauliza kwamba haya ni makalio. Mimi mwanao nijui leo. Kwanza niambie, kijiji hiki umefika lini? Eh? Au ndo tunatua sasa hivi? Nanga ndo imetua au vipi?
Kama una njaa Bora kuomba kwa ustaarabu, huwa watu waombi hivyo mzee. Mpaka ulete shobo sana kwa mtu ndio ajue una njaa. Na ukijua sana mwisho wa siku utawakiwa najua. Hebu niambie kama ujala, angalia namna ya kusaidia.
Yaani Tom wewe leo hii kunikataa mimi na kuniambia hayo maneno. Eh? Tom wewe Mbona mwacha masiara bwana?
Bro. Sorry bro. My long number. Mimi si Tom. Mimi naitwa Sani baba.
Tom. Sani? Yaani watu wakitoka mjini ndio wanabadilika kiasi hiki. Mbona kama sielewi? Unaona binadamu wanavyobadilika?
Wala hakuna hata kitu kimoja kimeniingia. Tena huo uongo wako unazidi kunifanya mimi nikuchukie. Tena ukome kumwongelea mpenzi wangu, asije akajikwaa kule alipo.
Ye. Aha.
Oh, Amina, mambo?
Safi Odeta.
Hongera.
Hongera? Unamaanisha nini kunipa hongera?
Ndiyo, bwana wako sikarudi.
Bwanangu?
Odeta, naomba tuondoke, maana hapa tunapoteza muda. Ina maana leo hii Tom hamjui au hutaki tujue kama amerudi? Unadhani kama tutamchukua? Na ule sukuma sukuma wake umemuisha. Nipishe nende zangu, unaringa.
Yaani shogangu, leo unajifanya humjui mpenzi wako au una mwingine tofauti na Tom?
Jamani Odeta, unajua nazidi kuchanganyikiwa mimi.
Kwa nini? Unadhani tutamchukua? Hapana shoga yangu, mimi wala. Kwa heri, ngoja tuenzetu kisimani.
Aha, mbona hivyo nimekuona yo? Maana mguu ulikuwa unakuja kwako.
Oh.
Niambie hizi habari kuhusu Tom. Ni kweli ulimuona ama ulimfananisha? Maana sielewi kabisa kuhusu hizi habari.
Shangazi Rebeka, habari hizo ni za ukweli kabisa. Tom yuko hapa na nimekutana naye uso kwa uso, ila kanikataa kwamba anijue. Ukweli iliniuma sana shangazi, mpaka nikaapa sitokuja kwenda tena mjini. Kiajabu shangazi, mpaka nyumba aliyokuwa anakaa nimemkosa, na hata Kiswahili chake kile cha ukoo kabadilisha.
Ama kweli dunia ya dawa, limwengu shujaa. Toma huyu huyu nayemjua kabisa.
Ndiyo shangazi, ndo huyo huyo.
Pana kwa kweli.
Hello mpenzi wangu. Safi. Mbona nasikia sikia kama uko hapa? Umesharudi? Wewe acha tu. Yaani maneno yamekuwa mengi sana mpenzi wangu. Basi sawa.
Kila la heri. Nakupenda pia.
Anita, unajua sikuelewelewi. Nahisi kama vile umechanganyikiwa. Kwani vipi?
Nilikwambia pesa za mjini lazima nizitafune tafune, na sasa hivi mambo ni bambam.
Unataka kumaanisha kuwa amekutongoza?
Imeisha hiyo.
Kweli hayo ni maajabu. Mmeanzaanza aje mpaka akakutongoza?
Ilikuwa kama kusukuma mlege. Mambo
Poa.
pole na safari. Umerudi lini?
Wiki sasa niko hapa.
Jamani, karibu na hongera sana. Umependeza kweli, hadi wanakijiji wote wanakushangaa.
Asante sana. Lakini kupendeza ni kawaida yangu. Hivi ndivyo mimi nilivyo. Na hapa kijijini mimi ni mgeni.
Jamani Tom, acha utani wako bwana, tuachane na hayo. Hivi unalikumbuka hata jina langu kweli?
Hapana. Mimi ndio kwanza nakuona katika macho yangu.
Alafu mimi sipendi utani wako ujue. Mimi si ni Anita, mdogo wake na Masabo, yule aliyokuwa mcheza mpira maarufu hapa kijijini kwetu. Na wewe
Wazungu wanasema thanks. Nashukuru kukufahamu. Lakini pia kama utojali natamani nipajue kwenu.
sawa, twende hata sasa hivi nikupeleke.
Yaani we Anita, huogopi hata mashemeji zako? Hivi unadhani Amina akijua hilo atakuonaje?
Bwana we, na we siwe tabu kukwambia, atajijua mwenyewe huko. Ninachoangalia ni malengo yangu. Chota maji twende. Hii ngoma niachie mimi mwenyewe, tajua namna ya kuicheza.